Shalom, shalom. Ni siku nyingine nzuri tena, ni ya pekee sana. Ni sisi watu wa nyumba ya Abraham. Naitwa Abshalom. Napenda nikusalimie kwa jambo fupi tena siku ya leo. Ni neno fupi tu la furaha sana, tena litatia moyo sana maisha yako. Inawezekana umepitia katika majaribu mbalimbali, umepitia katika dhiki, umepita katika aina mbalimbali ya vita. Lakini pamoja na kwamba umepita, kuna jambo ambalo lilishawahi kumtokea mtu mmoja anaitwa Zakaria na mke wake anaitwa Elizabeth. Hawa ni wazazi wa Yohana Mbatizaji. Walikuwa ni makuhani nao walikuwa wanamtumikia Mungu katika maisha yao yote. Tena Biblia inasema walikuwa ni watu waaminifu na waadilifu. Lakini mke wake alikuwa hajawahi kupata mimba. Siku moja Elizabeth, cha ajabu sana, alipata mimba. Na alipopata mimba akasema maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 24 na wa 25. Anasema hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi mitano akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Anarudia tena mstari wa 25, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana. Na mimi natamani sana ulione hili neno, alivyonitendea Bwana katika wakati wake. Alikuwa bebi mimba, sasa amebeba mimba, akasema ili aniondolee aibu yangu mbele za watu. Inawezekana unapita katika aina fulani ya jaribu fulani ambalo watu wanakucheka, jaribu ambalo kila mtu anakudharau. Lakini nataka nikwambie, kama ilimpata mtu mmoja katika maandiko na Biblia ikaruhusu kwamba iandikwe, anayeitwa Elizabeth, Biblia ikaturuhusu tumsome, ndivyo na mimi naamini katika maisha yako ndivyo anavyoenda kukutendea Bwana. Kuanzia leo unaponisikia maneno haya, ndivyo anavyoenda kukutendea Bwana. Wewe usiyekuwa na mtoto, ndivyo anavyoenda kukutendea leo. Anasema ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Kama Mungu alimtendea Elizabeth, nini wewe ambaye unasema Mungu hawezi? Elizabeth alikuwa muda mrefu, wakati malaika anatembea anaongea na Zakaria, anamwambia mkeo atazaa. Yule malaika akamwambia Zakaria, hakuna neno lisilowezekana. Hakuna neno. Na mimi naamini hakuna neno lisilowezekana. Inawezekana ni kiuchumi unatembea katika hali ngumu. Inawezekana labda kuna mwili unasikia hali ya maumivu. Inawezekana umefilisiwa. Inawezekana una kesi mahakamani ambayo imekusumbua muda mrefu, mahakama wanakuzungusha. Inawezekana haki yako imepotea mahali fulani. Mimi nasema hivi, siku imefika, majira yamefika. Kama alitendewa Elizabeth, na wewe nao sasa unaenda kutendewa katika jina la Yesu. Na kutia moyo sahihi, uelewe wakati umefika kutendewa. Aibu yako iondoke mbele za watu. Wanaokucheka watakupa heshima. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom. Toka na neno hili, Bwana amenitendea. Mungu akubariki sana. Namba yangu iko kwenye screen. Ichukue namba hiyo, angalia mahali, nipigie unapohitaji jambo lolote, nami nitaona na wewe na kuomba na wewe. Mungu akubariki. Amina. Shalom.